Naam, habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Kumekuwa na minong'ono mingi sana kuhusiana na wabunge wa Zanzibar na wa bara. Tumemsikia Msukuma leo amezungumza tena, lakini mimi ni wanasihi tu viongozi wote, wabunge wote wa bara na huku bara na Zanzibar huku, ni wanasihi tu kitu kimoja. Tunapokuwa na kauli zetu tujaribu kuzitazama. Unajua, tutakapounga mkono kauli za watu wa Chadema, tunapounga mkono kauli za watu wa Chadema, mwisho wa siku tutajikuta wameshatuingiza kwenye kingi yao wanaoitaka wao. Kwa sababu ukija katika swala hili la muungano ni jambo kubwa sana ambalo mimi sitaki kulizungumza kabisa, kwa sababu sina uwezo nalo, sina hadhi ya kuweza kulizungumzia jambo la muungano, kwa sababu ni jambo nyeti na ni jambo la kisheria. Wazee walioingia huku walikaa, walitafakari, wakaona hili jambo ni jambo la msingi. Hawa Chadema wao wanawachochea nyinyi mgombane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wao mwenyekiti wao muumini wao, niliangalia kipindi kimoja cha binti moja anaitwa Salama yule, ushanifahamu, ilikuwa inaitwa Mkasi. Mwenyekiti wao alithibitisha yeye swala la muungano halitaki. Sasa kama mwenyekiti wao swala la muungano halitaki, ushanifahamu nani Lissu binafsi yeye swala la muungano halitaki kabisa. Kama halitaki, hata hawa manyumbu wake baadhi yao, sio wote, kwa sababu wote sio manyumbu wake, sio kila kitu atakachokitaka Tundu Lissu kila mwanachadema atakikubali, sio kweli. Wanachadema watu ambao wapo ambao wanajielewa, watu ambao wanajielewa na wanatambua hiki wanachokifanya nini, na wanachadema wao ndio wanaoiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hapa kinachokuja ni nini? Tunachopaswa kuwa makini viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tusiwasikilize hawa Chadema wakatuingiza kwenye rafu, wakaanza kutugombanisha wenyewe kwa wenyewe. Kuna muda mwingine kupuuzia ni jambo jema. Msukuma kakaangu haikuwa na haja ya kuweza kulizungumza kwa sababu yule waziri alishalifafanua. Kuna yeye, kuna yule Daitu Saada Mkuya, wote walishafafanua. Bwana, walikuwa wanazungumza kwa matakwa haya. Lakini unapokwenda mbunge unakwenda kuliwekea tena mkazo, kuliwekea tena nguvu, inakuwa hatutengenezi. Ushanifahamu? Ina maana nyinyi mmekuwa yani Chadema imewaweza kuendelea na kutembea na ajenda zao. Kwa hiyo ninachokuomba kakaangu Msukuma, inawezekana ulizungumza katika nia njema tu katika kulifafanua hili jambo, nia njema tu, wala sio baya, ila tusiendeleze hii mijadala kwa sababu kila mmoja ana haki katika hili jambo. Mtanganyika ana haki, Mzanzibari ana haki, serikali inajua kila mmoja ana haki na haki yake, kila mtu anatendewa. Ushanifahamu? Kwa sababu kila kitu, kila makubaliano yana utaratibu. Mimi sitaki kugusa huku kabisa kwenye swala la muungano, kwa sababu sitaki kugusa kwa sababu ni issue sensitive sana na ni jambo ambalo sisi wenyewe tunatamani muungano wetu uendelee kuwepo. Ushanifahamu? Kama mimi, yaani mimi watu wakiniangalia wanasema wewe ni mbara. Unaona? Nimeroea huku kweli, ukiangalia uhalisia ndio huo, nimeroea huku. Naweza kashangaa nikaenda kwetu nikakosa hadi makazi, hadi kitambulisho cha mkazi nikakikosa. Ushanifahamu? Kwa hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo mimi ninachoshauri viongozi wa bunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hii ajenda ya Chadema inayoendana na kichwa cha Tundu Lissu tusiweke kuwa ni kipaumbele. Huku watu walishazungumza wakaona kweli hapa kuna shida, kwamba kauli zetu tulizozungumza zimeleta tafrani katika uelewa wa watu. Kwa hiyo haina haja tena kuzichukua hizi kauli kwenda kuziweka kwenye bunge la Jamhuri. Makosa kama kiongozi alifanya makosa katika ufafanuzi yakaeleweka. Kwa hiyo ni jambo ambalo tusiliweke kichwani, tusiliitilie maanani. Na engo yao Chadema nimezungumza ni kutupigisha shoti sisi kwa sisi. Yao wa kwao yamewashinda. Unajua kazi ya mnafiki ni moja tu. Kazi ya mnafiki ni moja tu. Anachohakikisha yeye mgombane nyinyi kwa nyinyi, ndo kazi ya mnafiki. Kwa sababu chama chenye lengo la kuweza kutengeneza misingi ya taifa kitaumiza kichwa ni namna gani tuishauri Chama cha Mapinduzi, ni namna gani tuwaambie Chama cha Mapinduzi hiki kinachofanyika kiendelee na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, sio kuhamasisha vurugu. Huwezi kuishinikiza mahakama leo eti ukamtoe Tundu Lissu gerezani kwa kuandamana. Huwezi kuishinikiza kiongozi wa nchi kumshinikiza kwa kumtusi. Huwezi kushinikiza jambo fulani kwa kitu fulani. Niwaambie tu la ukweli, wana CCM, hicho mnachokiwaza nyinyi huko wana Chadema, wana CCM wao wanajiandaa na uchaguzi wa mwaka 2030. Huku kipindi wanatekeleza majukumu yao waliowaahidi wananchi, na kweli yanatekelezeka. Rais Samia aliahidi tukitoka kwenye tume huru tutatoka huko, Haya, mliomba tume huru sijui mkapewa. Tukitoka huko mpaka tutakuja kwenye mfumo wa katiba. Ushanifahamu? Hapo wanaanza kulalamika, oh, tunaona bajeti zinapitishwa. Sasa nyinyi, mimi najiuliza swali kina Heche. Unajua mimi najiuliza Bato. Unajua mimi nawashangazaga sana, washangaga sana hawa jamaa. Hawa wanasema serikali hawaitambui. Sasa wanawashwa nini? Hebu niambie. Wewe unasema unajua vitu vingine vinachekesha sana. Mtu ana mishipa kabisa inamsimama. Mimi serikali iliyokuwepo sasa hivi anaita serikali, itaita serikali haramu eti. Serikali siitambue. Sasa unaomba nini? Kama uitambui serikali, kaa pembeni. Subiri mwaka 2030, kagombee uweke serikali unaitaka wewe. Hapo hapo anasema serikali haitambui, anaitukana serikali, anapanda ndege za serikali hiyo hiyo. Hapo hapo anapanda SGR ya serikali hiyo hiyo. Hapo hapo anaishi kwenye nchi ya serikali hiyo ambayo haitambui. Hiyo ni usalama kweli wa kichwa? Tuko sawa kweli mkichwani? Akiongea misuli ikimtoka anajiona ni bonge la bwana, kumbe watu wanamdharau tu. Hata watoto wa darasa la saba washangaa, huyu jamaa vipi, kwani yuko nchi gani? Hapo anapoishi si analipa kodi. Yeye anasema haitambui serikali, lakini analipa kodi, analipa kodi ya serikali. Anasema hamtambui kiongozi mkuu wa serikali, lakini analipa kodi kwenye hiyo nchi. Kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa bara na visiwani, tusiingizwe kingi na wao wauni ambao wasiojitambua. Yaani sawa sawa anachukua chakula na kila anakitapika na kuchukua tena na kula tena. Kama yeye haitambui serikali, ahame Tanzania, aende nchi nyingine akakae anakoitambua yeye serikali. Akaendelee kuwa mtumwa, kwa sababu sio kuwa watumwa, akaendelee kuwa mtumwa. Wamemtelekeza mtoto wa watu anaumwa hapo hali mbaya. Ndio kusema wamemtelekeza huyo Twaha Mwaipaya, wamemtelekeza anaumwa hali mbaya. Ida Newton jasho limemtoka. Sasa hivi Ida Newton mwisho wa siku ataenda kuuza mwili wake. Nawaambia ukweli. Sio maneno mazuri ukiwazungumza, kwa sababu ni mtoto ambaye ana familia. Ile tunakopelekea mnakokwenda na fedha ulizokuwa unazitegemea zimesharejeshwa. Hawa watoto wataishije jamani?
Hivi kwa mfano Chadema wanataka kwamba wakishashika dola wavunje muungano, ndio nia yao.
Ndio nia yao. Na mimi nashangaa kwa nini hiyo Chadema wanaifungulia huko kama ni yao ni hiyo. Ndio nia yao. Kamsikilize Tundu Lissu kwenye kipindi cha Salama cha Mkasi. Utaenda kumuelewa Tundu Lissu kwa nini anataka, yani Tundu Lissu anataka kuvunja muungano. Ndio kina Heche na wao wamesimamia hapo hapo. Yaani ule ni unafiki unaweka, sio umeweka chama kule Unguja. Na wale viongozi Unguja wanapaswa wajitafakari, hao viongozi walikuwa pa Unguja hapa. Wajitafakari, wasome kauli za wenzao. Angalia kesi iliyofunguliwa sasa hivi. Umeisoma kesi iliyofunguliwa sasa hivi, umemsikia Mnyika alichokuwa anakisema? Kesi iliyofunguliwa sasa hivi wanasema wazi, wanasema wao ni katika mashtaka walioshtakiwa wale, wao ni kati ya wale watu wanaohamasisha muungano uvunjike. Jamaa alifungua kesi ametumia akili na akili. Wao wanasema kwamba nyuma yake kuna mtu. Sio kuna mtu. Sio kama wanachadema wote akili hawana. Waliobakia wengi wanachadema wengi wana akili na wanajitambua. Ushanifahamu? Hawa viongozi wao ndio changamoto, baadhi yao, sio wote. Ushanifahamu? Wanamsumbua mzee wa watu mshahara tu. Wanamsumbua mzee wa watu kumpeleka mahakamani. Kama wanamlipa fedha ndio vizuri mzee, ndio riski inaingia mzee wa watu. Ushanifahamu? Kwa mimi nizungumze tu, wameenda kufunguliwa kesi juzi. Ushanifahamu? Ndio wakazungumza mambo ya madeni, wakasema katika vitu ambavyo imefunguliwa kesi wanataka kuvunja swala la muungano. Ushanifahamu? Sasa Unguja wana maana gani kufungua? Au watu wao au wale sio Wazanzibari wamewapandikiza?
Nia yao ni kuvunja muungano.
Sasa wale sio Wazanzibari waliopandikiza. Basi itakuwa wale sio Wazanzibari waliojiunga Chadema kwa upande wa Zanzibar hapa. Ushanifahamu?
Kwa hiyo wanataka kusema kama chama cha ubaguzi cha upande.
Yona ameshazungumza. Hiki chama ni chama cha upande mmoja. Ushanifahamu? Hayo Yona ameshazungumza. CCM ndio chama kitabaki kuwa chama bora. Nawaambia ukweli. CCM na vyama vingine. Hata ACT kikienda vizuri kitakuwa ni chama bora. ACT, hata ACT, Chama cha Mapinduzi ACT, kwa sababu iko hivi, ukitaka ukigawe chama kiweke katika matabaka ya kiimani, unawagawa faster tu. Kiweke katika matabaka ya kimpira, unagawa faster tu. Ushanifahamu? Kwa sababu jamii kubwa sasa hivi wanapenda mpira kuliko siasa. Ushanifahamu? Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya Chadema, ushauri wangu mimi, wakae chini watafakari wamekosea wapi. Wao wanajiita eti chama kikuu. Chama kikuu hakina hata shilingi 100, kazi yake inategemea wazungu. Chama kikuu ni ACT Wazalendo cha upinzani. Chama kikuu cha upinzani Tanzania ni chama kinachopata ruzuku. Ushanielewa? Huwezi kuwa chama kikuu cha upinzani kipindi hauna chochote mfukoni. Ushanifahamu? Utakuwaje chama kikuu? Chama hakina mbunge, chama hakina diwani, chama hakina mwenyekiti, chama hakina hata mtendaji wa mtaa. Alafu unahitaji chama kikuu cha upinzani. Sema chama cha waropokaji, hapo tutakuelewa. Tunapozungumza chama kikuu cha upinzani ni ACT Wazalendo.
Ushanifahamu? Hatuwapongezi. Mimi nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa sababu mapenzi yangu nampenda Daktari Samia Suluhu Hassan. Sawa? Watu wanasema oh, Kombo anamtetea Rais Samia kwa sababu ni ndugu yake. Mimi hata wewe ni ndugu yangu, kwa ni binadamu na mimi ni binadamu. Ushanielewa? Nitamtetea kwa sababu kila mtu ana mapenzi na mtu wake. Ushanielewa? Watu wanasema oh, hamna lolote, chawa linajipendekeza tu, halijapewa chochote. Hata nisipopewa chochote ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuandika riziki yangu mimi. Ushanifahamu? Mwenyezi Mungu ndo mwenye, mimi nimesoma kiasi chake mambo ya kiimani. Ushanifahamu? Mwenyezi Mungu kupitia kauli zake baina wakafu wa nuni, akishathibitisha kauli yake, Kombo ili liwe la Kombo litakuwa. Hata Rais Samia anaweza kapanga jambo jema kwa ajili yangu lisitokee kama Mungu hajaamua. Si unanielewa? Mimi nafanya, ingekuwa mimi nafanya kwa lengo la biashara, nafanya harakati kwa lengo la biashara, ndugu yangu leo hata leo ningekuwa nishaacha. Ninafanya kwa mapenzi ya moyo. We maisha naoishi unajua. 10,000 ya kula inanishinda muda mwingine. Mipango yangu isipoenda sawa kutafuta hela. 10,000 ya kula time nyingine inanishinda. Ushanielewa? Na sijawahi kuweka namba zangu za simu za kuomba watu wanichangie fedha eti kwa ajili ya maisha yangu. Hapana. Nina sehemu zangu, natafuta riziki zangu. Maisha yangu yanakwenda.
Kwa hiyo wale wanaokuambia kwamba unalipwa,
Wanaolipa kama watanilipa wao sawa, mimi nategemea zaidi ninachokizungumza. Sizungumzi kwa ubaya. Ninapokuambia usifanye maandamano, ukienda kule utakutana na watu wanaolinda amani mjomba. Hawakuachi salama wale mjomba.
kwa Kombo haulipwi.
Hakuna yeyote anenilipa hata thumni 100. Hiyo ndo haki, kinazungumza kihaki lillahi. Sina mshahara popote. Nenda kwenye payroll za serikali kama utakuta jina langu mimi. Popote hakuna. Ushanifahamu? Isipokuwa tunafanya haya mambo kwanza kumuunga mkono rais wangu. Nampenda. Ushanifahamu? Lakini jambo la pili sio uchawa, huu sio uchawa. Mimi ni binadamu, mimi sio chawa. Ushanifahamu? Ninaangalia mbele. Nikisema hawa vijana tuwache wawe na akili moja ya kusema ya kwamba wakafanye vurugu. Mwisho wa siku wanaoenda kuwafanyia vurugu hawatawaacha. Si unanielewa? Unasikia kauli ya mkuu wa mkoa siku ya jana aliyosema? Kilichofanyika katika mazingira ya kulinda amani yaliyofanyika siku kadhaa zilizopita nyuma, nyinyi mnaona kama ule ni ulinzi madhubuti. Kile ni cha kawaida. Na maana wasema wakiendelea kuvuruga amani, mikakati mizito bado ipo. Ushanifahamu? Unajua kuna mambo ambayo mimi sitaki kuyazungumza, watu wengi watashtuka. Unaona? Watu wengi watafanyaje? Wataachana na mambo ya kuipenda Chadema kabisa. Lakini kadri tunavyozidi kuendelea, tutawataja tu mipango yao. Mipango yao ni kuwatoa kafara wa Tanzania ili kukuza vyama vyao. Mjomba, kuna elimu hii hata ukienda kwa unatembeaga mashehe, kawaulize vyama vya kishirikina vipoje? Vyama vya kishirikina vinachochea watu wakafanye vurugu ili damu zao zimwagike. Vyama vya kishirikina, makafara hayo, ili chama chao kiendelee kupiki, wakizungumza waendelee kusikilizwa.
Ndio makafara.
Hizo mada nenda kawaulize mashehe, watakwambia. Ushanifahamu? Vyama vingine, chama kama hii Chadema, si tumu Chadema, ila baadhi ya watu wao sijui ni nani, ni washirikina wanaotaka zimwagike damu za Watanzania, wao waendelee kutrend, waendelee kupendwa. Siasa ni mchezo mchafu. Baadhi ya siasa watu wanaiendea katika njia za kishirikina, ndio kama hivyo unavyoona wanahamasisha watu wakafanye vurugu. Wewe anayehamasisha yeye hatokezi hata kidogo. Washaambiwa na waganga wao huko, wahamasisheni wakafanye vurugu, zimwagike damu zao ili chama chenu kiendelee kuwa juu. Ndicho wanachokifanya. Siri ni watobolea leo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Shukrani.